Hiyo ndio maana yake. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kitanda usingizini, tunasema sariru fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kitanda, na aliyeota njozi hiyo ni kiongozi au waziri au mbunge au mkuu wa mkoa au sultani au rais au mfalme na kadhalika, ndio akapata kuiona hiyo ndoto yake, akasema kakiona kitanda. Lakini mtu wa hadhi ya namna hiyo, basi huyo mtu njozi yake namjulisha kwamba uongozi wake utadhoofika, lakini atakuja kurudi tena katika hali yake ya kawaida. Ni kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Sad, aya ya 34, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anab.